Niwapongeze makandarasi ambao mmepata kazi hizi. Nimeona hapa mmesaini kwa wingi, lakini nilitaka mfahamu na Watanzania wajue hizi bilioni 868.56 ilikuwa ni dhamira na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kazi hii kwa kadri inavyowezekana, ikiwezekana asilimia zote ziende kwa wakandarasi wazawa, na mmeshuhudia hapa waliosaini wengi ni wakandarasi wazawa. Hongereni sana. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwawezesha wakandarasi wazawa tunaendelea kuisimamia na kuitekeleza kwa vitendo. Fedha hizi zitawasaidia makandarasi kwenye upande wa liquidity. Changamoto kwenye mafanikio, changamoto hazikosi, lakini tuwahakikishie serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuwa pamoja nanyi nyakati zote. Hongereni sana makandarasi. Lakini niwashukuru wananchi wetu kwa moyo wa subira. Kipindi cha mvua za El Nino kilikuwa ni kipindi cha majaribu na kigumu sana kwa wananchi wetu. Na katika hili naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati tunapambana kurudisha mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda nyingine, huku mvua ikinyesha non-stop, ndani ya serikali tuliamua tutenge fedha kwa ajili ya kurudisha mawasiliano kwa muda mfupi, huku tukijipanga kurudisha mawasiliano wakati wa kiangazi kwa kujenga permanent structures ambazo zitadumu hata misimu mingine ya mvua itakayofuata. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais kama nilivyosema aliongea na Benki ya Dunia tupate fedha za emergency kwa ajili ya kurespondi mvua zitakapoisha. Kwa hiyo mvua zilivyoisha tukaanza hizo negotiations, na wakati mwingine ilinilazimu kwenda World Bank pale Milambo kuchea vikao ambavyo si kawaida waziri kwenda kwenye ofisi ya mfadhili kuchea vikao ambavyo azifu ni ofisini kwako Wizara ya Ujenzi, lakini tumefanya hivyo ili kuweza kutekeleza hili ambalo Mheshimiwa Rais wetu alituagiza. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Wakati wa mvua Mheshimiwa Rais alituwezesha bilioni 130 kwa ajili ya kurudisha miundombinu. Mliona kwa mfano kesi ambayo ilikuwa extreme sana ilikuwa ni barabara ile ya kutoka Mtwara Lindi Pwani kuja Dar es Salaam, ilitulazimu kupiga kambi kule kurudisha mawasiliano ya muda. Lakini hivi sasa kwenye hii package yale maeneo yote ambayo yaliathiriwa kwenye ile barabara mmepata kazi kwenda kusaidia kurudisha madaraja. Sasa hata mvua zitakaponyesha miaka ijayo, madaraja haya ni ya kudumu, sio temporary. Tunamshukuru sana Rais wetu kwa kutuwezesha. Ndugu washiriki, nimeona nilielezee hili ili mjue tofauti. Fedha hizi bilioni 868.56 tuliona tusifanye kazi ambayo mvua ikinyesha utarudi tena kuulizwa hivi bilioni 868 kwenye barabara ya changarawe ambayo umekwangua, hiyo hela imefanya nini? Kama mnavyojua barabara za changarawe unaweza ukakwangua kilomita zote pakapitika vizuri kwa muda tu wakati wa kiangazi, lakini mvua zinavonyesha unarudi tena kwenye square one, unahitaji bajeti hiyo hiyo kwenda kukwangua tena kilomita zile ambazo zilikwanguliwa kiangazi kilichopita. Sasa tukaona bilioni hizi 868.56 badala ya kukwangua tu mavumbi, twende tukajenge madaraja na makaravati ambayo yatakuwepo miaka yote, na ndani ya serikali barabara hizi ambazo tunaenda kujenga makaravati na madaraja, hata baadaye tukija kuweka lami kwenye barabara hiyo, daraja hilo hilo litatumika na litakuwa la viwango kuweza kubeba lami. Kwa huo ndio mkakati wetu. Haya madaraja yanayoenda kujengwa sio madaraja lele mama, sio madaraja legelege, ni madaraja ambayo hata ujenzi wa lami utatumia madaraja.